Yuko wapi Pripa? Kasavubu. Mtazamaji wa PMTV, hapa tuko ndani ya Lubumbashi, eneo la Kasavubu, na hapa ndipo inapopatikana hoteli ya Mota. Hapa ndipo ambapo amefikia Dar es Salaam Young Africans, timu yao imefikia hapa wachezaji, na kama ambavyo unaona kuna watu wengi mashabiki kutoka hapa Kongo ambao wamejitokeza kwa ajili ya kuwapokea Dar es Salaam Young Africans, na hapa tayari shangwe linaendelea, wachezaji wakiwa wanaingia katika basi kwa ajili ya kuelekea eneo la Kamalondo unapopatikana uwanja wa TP Mazembe, na huko ndiko ambako mchezo utafanyika, mchezo wa kundi D kombe la shirikisho. Huu unakuwa ni mchezo muhimu kwa Yanga, kwani mpaka hivi sasa yuko na alama zake 10, na ikifika wakipata alama 3 wanaweza wakawa katika eneo zuri la kuongoza kundi, endapo pia wataweza kufanikiwa kupata hizo alama 3 ambazo wanazihitaji ndani ya TP Mazembe. Lakini si mchezo rahisi kwa kuwa TP Mazembe nao vile vile wanahitaji alama 3 ili waweze kujinasua kutoka kule katika nafasi ya mwisho kwenye msimamo wa kundi C ya kombe la shirikisho. Wanaingia katika mchezo huu kukiwa hakuna timu inayotaka unyonge, hakuna timu inayotaka unyonge. Hakuna timu inayotaka unyonge na kila mmoja anataka alama katika mchezo wa leo. Naam, kama ambavyo naendelea kushuhudia mashabiki wanaendelea kuliamsha ndani ya basi. Mashabiki wanaendelea kuliamsha nje ya hoteli tayari kwa ajili ya kuingia kwenye mabasi kuelekea huko eneo la Kamalondo kwenye uwanja wa TP Mazembe. Kumbuke kwamba katika michezo ya msimu huu kwenye kombe la shirikisho katika dimba la TP Mazembe, mchezo wa kwanza Mazembe alicheza na AS Real Bamako na kupata ushindi wa mabao 3-1. Lakini vile vile mchezo wa pili walicheza dhidi ya US Monastir katika uwanja wa TP Mazembe na kupoteza. Na mchezo wa tatu wanaenda kucheza na Dar es Salaam Young Africans, na tayari wachezaji wapo kwenye basi kama ambavyo unashuhudia hapo, wote tayari kwa ajili ya kuelekea katika mchezo huo. Mwamko umekuwa mkubwa kwa mashabiki ambao wamejitokeza katika hoteli hii ya Mota hapa Kasavubu ndani ya Lubumbashi, na wako tayari kwa ajili ya kuisindikiza timu kuelekea huko Kamalondo kwa ajili ya mchezo muhimu sana, mchezo wa kundi D kombe la shirikisho barani Afrika. Ikumbuke kwamba Yanga tayari wamefuzu kuingia katika hatua ya robo fainali na kitu ambacho kinatafutwa hivi sasa pekee ni kuongoza kundi, kuangalia ni kwa namna gani wanaweza wakapata nafasi ya kuongoza kundi, na tutaendelea kujuza kila taarifa ambayo inaendelea kujiri uwanjani hata baada ya mchezo pia hapa hapa kupitia PMTV.
Ngapi?
Tuko watano.
Watano.
Ayoma wawili, PM wawili, Manara mmoja.
Ushapata. Ayoma ushapata.
Manara ameshapata.
Wewe ushapata.
Mimi nimepata, umesema tumeshapata.
Azam ushapata.